Elimu juu ya namna bora ya utunzaji wa hali ya hewa na mazingira bado inahitajika zaidi kwa jamii zenye uelewa duni juu ya athari zitokanazo na uharibifu wa mazingira. Tupate taarifa zaidi.
Akutana na Adam Charles aliyejipa kibarua cha kulisafisha ziwa Victoria. Ulianza kama utani na baadaye ikawa kazi kamili. Ni shughuli aliyoifanya muda sasa na kufanikiwa kujizolea umaarufu mkubwa kwa jamii inayomzunguka.
Ninapofanya usafi na maana ninapata ajira.
Miaka mitatu nyuma alifanya kazi kama mmoja wa wanavikundi wa vikundi vya ulinzi na utunzaji wa miaro maarufu kama BMU, shughuli iliyomfanya kuwa na taswira chanya juu ya utunzaji wa mazingira ya ziwa Victoria. Kinachotafutwa hapa ni mwili wa mmoja na kikundi cha BMU wilaya ya Nyamagana ambaye anasadikiwa kuzamishwa ziwani na wanaotajwa kuwa maharamia wa majini.
Kuna baadhi ya maeneo wavuvi haramu wanaonekana ni bora kuliko BMU wanaozuia. Wavuvi haramu wanaweza wakasema kwenye jamii wakasikilizwa. Kwa hiyo jamii bado ina ufinyu wa mawazo kwamba wanaofanya shughuli za uvuvi haramu ni watu wanaojitafutia. Lakini madhara makubwa ya uvuvi, faida kubwa ya uvuvi haramu inaishia kwa wale wanaofanya wao na ndugu zao na marafiki zao.
Harakati za utunzaji wao wa ziwa Victoria hujikita zaidi kwenye uvuvi haramu, wakisahau kuwa upotevu wa samaki na viumbe vingine ziwani unaanzia hapa. Maisha ya kila siku na matumizi ya taka ngumu zikiwafanya idadi kubwa ya wakazi wanaolizunguka ziwa Victoria kwa miongoni mwa sababu za uchafuzi wa ziwa hilo. Masalia ya vifaa kama hivi yanatajwa kuishia ziwani, hatua inayoligharimu kiwango kikubwa cha hewa ya oksijeni ili kujisafisha kila baada ya muda kadhaa. Tafiti zilizofanywa kwa zaidi ya miaka 7 na mradi wa uhifadhi wa mazingira ya ziwa Victoria LVEMP zilibaini ziwa hilo kukabiliwa na changamoto ya kiwango kikubwa cha virutubisho ambavyo huelekezwa humo.
Ndio maana tunasema tunataka tufike mahali labda tupunguze au kuvizuia hivyo virutubisho kuendelea kuingia ziwani. Labda ukiweza kuzuia virutubisho kuingia, tukaliacha ziwa likaanza kuvisafisha hivyo vilioko taratibu, inaweza kachukua miaka 10, 20 au zaidi.
Haikuishia hapo. Jitihada za kudhibiti sehemu zinazochangia kiwango kikubwa cha virutubisho katika ziwa hilo zilianza. Mto Simiyu ukiwa wa kwanza, ambapo nguvu zimewekezwa zaidi katika kudhibiti ukataji miti ovyo na kuendesha shughuli za kilimo ndani ya mita 60 kando ya mto huo wilayani Bariadi mkoani Simiyu. Na huo ndio ukawa mwanzo wa maisha mapya ya John Katenge ambaye sasa anaongoza kikundi cha watu 24 cha ufugaji wa nyuki kikimiliki zaidi ya mizinga 100 kando ya mto Simiyu. Nyuki hawa wanafugwa hapa kama moja ya mkakati wa kudhibiti ukataji wa miti hii pamoja na kuzuia kilimo cha miwa ambacho awali inaelezwa kilishika kasi katika fukwe hii. Ni jambo la kujivunia kwa John, yeye na kikundi chake.
Lakini na faida tulikuwa tunapata kidogo sana. Unahangaika kuteremsha ukuta, unakuja kupata labda 20,000 au 30,000, na uharibifu umeufanya bila kujua. Lakini sasa hivi mradi tulionao huu, kwanza tumeweka wafanyakazi, hatuwalipi, wao wanatafuta tu chakula, baadaye sisi tunakuja kuvuna, tunapata hela bila kuchoka, na utunzaji wa miti tunaufanya. Kwa hiyo mimi naona tunakoelekea ni kuzuri zaidi kuliko tulikotoka.
Kwa eneo lao ni kama wamefaulu. Changamoto inasalia kwa wengine ambao hawajapata hamasa za namna hiyo. Ziwani katika baadhi ya maeneo samaki ni viduchu, hofu ya kupotea zaidi wenyewe hawana.
Watu wa maliasili tunafanya nao tu hivyo hivyo, tukamata, lakini ndio hivyo, kwa sababu ni hali yenyewe ishazoea kila siku na ukuta mna mtu wa kuchukulia maisha yale kuliko kwenda kuiba mtaani, inabidi ujitafutie maisha humu.
Kwingineko, licha ya jiji la Mwanza pekee kuripotiwa kuzalisha zaidi ya lita milioni 65 za taka kila siku ambazo tiririkia ziwani humo, wengine hilo si lao.
Tatizo lililopo sasa ni watu kukubali kunywa maji yaliyochemshwa. Wanachemsha maji, wengine wanasema maji haya ni ya Bwana Afya. Kwa hiyo Bwana Afya akipita pale anakuta madumu yana maji na mengine ya moto, mengine ya uvuguvugu.
Lakini wao bado wanaendelea kunywa maji ya, wanachota maji kwenye ziwa wanayatumia, na hiyo ndilo tatizo kubwa ambalo bado tunalo.
Mazingira ndiyo sababu ya kukutana hapa kwa mataifa 195 nchini Ufaransa kujadili na kuafikiana namna bora ya utunzaji wa hali ya hewa na mazingira. Mkutano uliohitimishwa leo baada ya wiki mbili za majadiliano yaliyoridhia mabilioni ya fedha kutengwa kila mwaka kwa ajili ya kunusuru uharibifu huo. Ni katika mkutano huo ambapo Rais wa Ufaransa Francois Hollande amenukuliwa akisema kuwa hali ya baadaye ya binadamu iko hatarini na kuonya kuwa serikali zitalaumiwa iwapo viongozi watakosa kuchukua fursa hii kufanya maamuzi muhimu. Projestus Binamungu, Star TV, Mwanza.